Naam, jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Thalithan, jambo la tatu, ma jaa fi salawati, yale yaliyokuja kuhusiana na swala almakhsusati, swala maalumu fi layali shahri Rajab, katika zile misiku za mwezi wa Rajab, wa khasatan, na hasa hasa salata ar-raghaib, swala ya raghaib. Ataelezea nini swala hii, ina ajabu kweli, ataelezea huko. Taqaddama fima sabaqa aqwalu ahli al-ilmi, taqaddama yametangulia, fima sabaqa, katika yale ambayo yametangulia, aqwalu ahli al-ilmi, katika kauli za wanachuoni, min annahu, kuwa hakika, lam yathbutu fi qiyami laylatin, haijathibiti kusimama usiku wowote, makhsusatin, usiku maalumu, fihi, ndani ya Rajab, hadithun sahihun, hakuna hadithi yote sahihi, yasluhu lilihtijaji, ambayo yafaa yasilihi kuitolea hoja. Waqad ishtaharat, waweza kusema hivyo au kusema waqad, na kwa hakika, ishtaharat, imeenea na imetangamaa, imekuwa maarufu, min hadhihi salawat, kuwa sala hizi salatu raghaib, inaitwa salatu raghaib. Waqad jaa fiha hadithun, na imekuja ndani yake hadithi maudhu'un, hadithi ya uongo, huwa nayo man sama yawma alkhamisi, atakayefunga alkhamis, awwal khamis min Rajab, alkhamis ya mwanzo ya mwezi wa Rajab, thumma yusalli, kisha akaswali, ma baina almaghribi wal isha, baina maghribi na isha, 12 rak'atan, akaswali raka ngapi? 12. Kwanza alifunga mchana wake, sio? Kisha akaswali rakaa 12 baina maghribi na isha. Yaqra fi kulli rak'atin, anasoma katika kila rakaa al-Fatihata, anasoma sura al-Fatiha wa surat al-Qadri, na sura al-Qadr inajulikana. Sura al-Qadr sura gani? Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Barakallahu fikum. Thalatha marratin, akisoma mara ngapi? Tatu tatu hizo. Wal ikhlas, na ikhlas 12 marratan, mara ngapi? Mara 12. Wayusallimu baina kulli rak'atayn, kisha atatoa salamu kila baina nini? Rakaa mbili. Thumma yusalli ala an-nabii 70 marratan, kisha atasalia mtume mara ngapi? Mara 70. Kazi kweli kweli. Ona bidaa hiyo, minyororo na mipingo atiwa, na mtu afanye hivi sawa. Qala an-Nawawi, amesema al-Imam an-Nawawi rahimahullah. Ni nani huyu? Mshafi'i. Huyu ndo aliyesherehesha Sahih Muslim, na huyu ndo mwenye kitabu Al-Adhkar an-Nawawi, na huyu ndo mwenye kitabu Al-Minhaj, Minhaj at-Talibin, na huyu ana vitabu vingi, Riyadhus Salihin, Arba'un an-Nawawiyya na nyinginezo. Ni Mshafi. Jipige kifua sasa, Mshafi huyo, si ndio unaofanya hivyo? Haya, Mshafi waje huyo, mfungulieni njia apite. Fil Majmu' amesema katika Majmu' Sharh al-Muhadhab, pia ni kitabu cha Kishafi, al-Mujallad ar-Rabi' safha 56, anasema hadhihi salatu, hii sala hii, lam yusalliha an-nabiy, hajiswali nani? Mtume, wala ahadun min as-sahabati, wala yoyote katika masahaba, wala ahadun min al-a'immati al-arba'ati, wala yoyote katika maimamu wanne. Nani? Kabi Hanifata wa Malik wa Shafi'i wa Ahmada ash-Shaybani, wote hajiswali. Wa hiya bid'atun, nayo ni uzushi, qabihatun, tena mbaya, munkaratun, mbovu, munkar, kitu kichafu kibaya, ashadda al-inkar, yenye ubaya mkubwa sana, zaidi ya ubaya, ndio ashadda al-inkar, yani ubaya uliokuwa mkubwa zaidi. Wa hiya mushtamilatun, nayo ni kusanya, ala munkaratin, katika mambo ya munkar, mambo mabaya. Waqad sannafa al-ulamau, na wametunga wanawachuoni, ndio sannafa tasnif, yule mtunzi anaitwa musannif. Wameandika wanachuoni kutuban, vitabu vingi, fi inkariha, katika kupinga kwake jambo hiyo, swala hiyo, wa dhammiha, na kuisema kwake vibaya, kuisamanga ndo dhambi. Qala Ibn Hajar, nani huyo? Mshafi'i, sio? Chukue na ufungulie mlango wa pite. Rahimahullah anasema Fi Tabi'in al-Ajab, katika kitabu chake Tabi'in al-Ajab, wal ahadithu, na hadithi zote, fi salati ar-raghaibi, zinazoelezea swala ya raghaib, mawdu'atun, ni za uongo, la yajuzu al-amalu biha, haifai, la yajuzu, haifai al-amalu biha, kuzifanyia kazi. Qala Ibn Taymiyyah, kadhalika Ibn Taymiyyah akasema, tuongezea chumvi kidogo. Naona wewe unasema ni Wahabi, lakini tuongezee ongezea angalau ile tutatia kachumbari. Sawa? Tayari wale ushaiva vizuri, lakini tuongezea nini? Kachumbari. Unaweza kusema ni Wahabi, lakini tuongezee kwa sababu na timu nyingine nyinyi mtumia wewe katika mambo yenu. Kisha qaddasa Allahu ruhahu, akiwatandika Wahabi huyo, Wahabi huyo. Sasa asema Ibn Taymiyyah, na Wahabi vipi tena? Mtu wa karne ya 8 huyo. Na Muhammad ibn Abdul Wahhab ni karne ya 13. Hawa Wahabi wa vipi sasa? Ajabu kweli. Anasema rahimahullah, insha'u salatin, kuanzisha swala, biadadin muqaddari, kwa idadi ya kukadiriwa maalumu, wa qiraati, na kisomo, muqaddaratin, kilichokadiriwa maalumu, fi waqti muayyanin, katika wakati maalumu, tusalla jama'atan, swala hiyo inaswaliwa kwa jamaa, ratibatan, hapo itakuwa kuna makosa, ratibatan, jamaa yenye kupangiliwa, yani swala ya jamaa ratiba maana yake ni ile kama swala ya faradhi, swala ya faradhi yasayapangwa, ka salati raghaib, kama hii swala ya raghaib, fi awwal Rajab, ambayo inaswaliwa mwanzo wa Rajab, wa nisfi Sha'ban, na nusu wa Sha'ban inaswaliwa pia. Imam An-Nawawi amepiga madongo alipozielezea swala hizi mbili, alisema vipi? Bid'atani qabihatani munkaratani, sawa, madhmumatani, mpaka mwisho alizitaja hizi. Al-Imam An-Nawawi kadhalika ametaja wa lailata 27, kadhalika kuswali inaswaliwa katika usiku wa tarehe 27 min Rajab, katika mwezi wa Rajab, wa amthali dhalik, na mfano wa swala kama hizo. Fahadha ghairu mashru'in, jambo hili si haliko katika sheria, biittifaqi a'immati almuslimin, kwa makubaliano wanachuoni wote. Haya, toka sasa ijma'i ya wanachuoni ni amrun mujma'un alayhi. Haya, toka. Ametaja katika al-Fatawa al-Mujallad athani safha 2 au 2, kadhalika al-mujallad al-awwal safha 49 wa 100, kadhalika fi al-mujallad 23 safha 34 wa 100. Kama hujui soma Kiswahili. Watu washakupa koja huko, Sheikh al-Islam wa mji wetu huyu, kisha pale nenda arba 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 kutoka jasho. Sema tu mjeledi 23 karatasi ya 134 nenda mbele, wala si aibu. Sawa, sisi ni vile tumesema ni muraja, maana yake ndio tutafanya mazoezi kabisa. Waqala fi mawdi' akhar, na akasema katika sehemu nyingine, sawa, salatu raghaibi, swala ya raghaib la asla laha, swala hii haina asli, bal hiya muhdathatun, bali ni swala yenye kuzuliwa. Fala tustahabbu, haipendekezi kuswaliwa, la jamaata wala furada, si jamaa tuswali kwa jamaa msikitini au nyumbani, wala furada, wala mmoja mmoja, haifai. Alfatawa fi mujalladi 23 safha 32 wa 100. Waqala Ibn Qayyim rahimahullah, amesema Ibn Qayyim Allah mrehemu, fil umesema kitabu cha vipi? Al-Manar al-Munif, fi as-sahih wa ad-da'if, jina zuri. Safha 59 amesema ahadithu salati ar-raghaibi, hadithi za sala ar-raghaib kulluha kadhibun, zote za uongo, mukhtalaqun, mukhtalaq maana yake mubtada'un, zenye kuzuliwa, muhdathun sawa, masnu'un sawa, mawdu'un sawa, zenye kuzuliwa zote. Mukhtalaqun ni hadithi, ndio ile lile neno la mwanzo tulopita kule, ikhtara'u lahu, tukasema nihlan au nihalan wa firaqa, ile ikhtara'u hii mukhtalaqun ni yenye kuzuiliwa ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hadithi zenye kuzuiliwa na kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Na tamam.
Rabi'an au al-amru rabi', jambo la nne, ma jaa fi umrati Rajabi, yale yaliyokuja kuhusiana na umra katika mwezi wa Rajab. Makhurafi waenda umra sana katika mwezi wa Rajab. Kwa nini? Lam yathbut hadithun, haijathibiti hadithi yoyote ala takhsisi shahri Rajab, katika kuhusisha mwezi wa Rajab bil umrati fihi, katika kufanya umra katika mwezi huo wa Rajab. Walakinna, sawa, walakinna salafa, lakini salaf ikhtalafu, wametofautiana, hal i'tamara Rasulullah fi Rajab am la? Je, wali Mtume sallallahu alaihi wasallam i'tamara, alifanya umra Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Rajab au la? Faqala ba'dhum, wakasema baadhi yao, tustahabbu al-umratu fi Rajab, inapendekezwa kufanya umra katika mwezi wa Rajab, lifi'li ba'dhi salafi, kwa kufanya kitendo hicho baadhi ya salaf. Sawa, aina kabni Umar wa ghairihi, mfano Ibn Umar na wengineo. Warajjah hadha alqawl alhafidh Ibn Rajab, ameirajihisha akifanya na nguvu, akaitia nguvu kauli hii nani? Alhafidh Ibn Rajab fi Lataif almaarif, katika kitabu chake Lataif almaarif. Waqala kathirun min ahli alilmi, na ametaja wingi katika wanachuoni, bi anna takhsisa shahri Rajab, wa hakika kuhusisha mwezi wa Rajab bila umra, kwa umra, la asla lahu, jambo hili halina asli. Walam ya'tamir Rasulullah fi Rajab qattu, na wala hajawahi kufanya umra Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Rajab kamwe, ndo qattu, kamwe, abadan. Wa ankarat, sawa, qattu yani ndo kamwe, sawa, kuna tofauti abadan na qattu kutumika, lakini aina anasema wa ankarat Aisha, na amelipinga jambo hilo Aisha ala Ibn Umar, kupinga kwa Ibn Umar qawlahu, ile kauli yake aliposema anna nabiyya, kwa hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam itamara fi Rajab, alifanya umra katika Rajab, alipinga kauli ya Mama Aisha. Raji, rejea Sahih al-Bukhari utaona المجلد الثاني صفحة 99 و100 كتاب العمرة, rejea huko. Kadhalika bab itakuwa katika المجلد الثالث صحيح مسلم, rejea المجلد الثاني صفحة 16 و900 كتاب الحج حديث 55. هذا صمي ها لا تصم و200 وألف 1255. وقال ابن العطار، نكسب ابن العطار رحمه الله، مما بلغني، katika yale yaliyonifikia mimi, an ahli Makkah, kuhusiana na watu wa Maka, kathrati al-i'timari fi Rajab, kukithirisha kufanya umra katika mwezi wa Rajab. La a'lamu lahu aslan, jambo hili mimi sijui asili yake wamelitoa wapi. Waqad ankara Sheikh Muhammad ibn Ibrahim, na amelipinga Sheikh Muhammad ibn Ibrahim ali Sheikh fi rasailihi, katika nini, risala zake, wa fatawahu, na fatawa zake, fi al-mujallad 6 safha 31 wa 100, anna al-ulama, wa hakika wanachuoni, ankaru takhsisa shahri Rajab, wamepinga kuhusisha mwezi wa Rajab bikathrati al-i'timar, kwa kufanya umra nyingi, wamepinga kuhusisha mwezi wa Rajab. Sawa. Qultu, nikasema, amma ma warada fi i'timari ba'd as-salafi, ama yale yaliyokuja kufanya umra baadhi ya masalaf wema waliotangulia, fi shahri Rajab, katika mwezi wa Rajab, falaysa fi dhalika dalilun, hakuna katika jambo hilo dalili yoyote, ala takhsisihi, kuihusisha kwake, sawa, umra katika Rajab. Wa inma, na hakika si vinginevyo, qasduhum, kukusudia kwao masalafu kufanya umra katika Rajab, aliitiyanu bil haji, kuiendea hija, fi safaratin, katika safari fulani, wal umrati fi safaratin ukhra, na umra katika safari nyingine. Basi kwa kusudia hivyo, leo enda safari hii na hawa enda safari hii, basi raghbatan, hali ya kufanya hivyo kupendezesha, raghbatan, hali ya kupendezesha, fi itmami alhaji, katika kuitimiza hija, wal umrati, na umra, almaamuri bihi, ile iliyoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama wadaha dhalika, kama alivyoweka wazi jambo hilo Ibn Rajab fi Lataif al-Ma'arif, katika kitabu chake Lataif al-Ma'arif, safha 40 wa 20 wa 100. Naam. Jambo la ngapi hilo? La tano. Haya, naam. Jambo la tano, al-amru al-khamis ma jaa fi atirati Rajabin, yale yaliyokuja kuhusiana na atira. Atira nini Kiswahili? Sijui. Ataeleza mwenyewe. Sawa? Ataeleza mwenyewe. Kisha nyinyi mtasema Kiswahili chake nini? Al-atiratu, atira wayusammunaha ar-rajabiyata, wanaita rajabiyya. Maana yake wanasibisha na mwezi wa Rajab. Wahia, nayo dhabihatu ni kichinjwa, kanat ilikuwa tudhbahu fi Rajabi, kikichinjwa katika nini? Mwezi wa Rajab. Yatakarrabu biha, wanajikurubisha kwa Allah kwa kichinjwa hicho, ahlul jahiliyati, watu wa jahilia kabla kuja Uislamu wakichinja. Wadhalika, na hilo, anna al-araba, wa hakika ya Waarabu, fil jahiliyati, katika jahilia, kanu walikuwa idha talaba ahaduhum, pindi anapotaka mmoja wao amran, kulifanya jambo, wa dhafara bihi, na akafanikiwa kulipata jambo hilo, ndo dhafara bihi, akafanikiwa kulipata jambo hilo, dhabaha min ghanamihi, anachinja katika kondoo zake au mbuzi wake, fi Rajabin, katika mwezi wa Rajab. Waja'alu dhalika sunnatan, na wakalifanya hilo ni sunna, ni mwenendo, fima bainahum, katika baina yao. Kal udhiyat, mfano kama udhiya, kichinjo kinachochinjwa katika nini? Mfungo tatu, fil adha, katika Idi adha. Sawa? Kwa hiyo itakuwa nini? Nini Kiswahili? Atira itakuwa nini? Kichinjo ambacho kinachinjwa katika nini? Mwezi wa Rajab. Waqad aqarraha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kwa hakika alilikubali hilo, akalikubali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa itakuwa nini? Sunnatun taqririyatun, wala hakuna bid'atun hasana hapa. Sawa? Silete habari zenu. Akalikubali hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam fi bidayati alislami, katika mwanzo wa nini? Uislamu. Katika mwanzo wa Uislamu akalikubali jambo hilo. Sawa? Biqauli, kwa kauli yake, ya ayuha nnas, enyi watu, ala kulli ahli baitin, juu ya kila watu wa nyumba fulani, fi kulli amin, katika kila mwaka, udhiyatun wa atiratun. Wana nini? Udhiya, kichinjwa kinachochinjwa katika mwezi wa mfungo tatu, na nini? Atira, kinachochinjwa katika mwezi gani? Rajab. Hal tadruna mal atira? Je, hivi mnafahamu nini atira? Hiya allati, ni kile ambacho kichinjwa, tusammunaha arrajabiyata, mnakiita nini? Rajabiyya. Wal hadithu fi sahihi sunan Abi Dauda. Sawa? Katika hadithi hiyo, sawa, nambari ya miaka kubwa sana. Warawahu Ahmad, na amepokea Imam Ahmad wa An-Nasa'i wa Tirmidhi, wa fi sahih Ibn Hibban wa 'inda An-Nasa'i an Abi Zayd Laqit Al-Uqayli qala, amesema qultu, nikasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inna kunna nadhbahu, haiketu sisi ilikuwa tukichinja dhabaiha fil jahiliyati, nini vichinjwa katika nini? Jahiliya, fi Rajab, katika mwezi wa Rajab. Fanaakulu, tunakula, wa nut'imu, na fanakulu, tunakula, wa nut'im, na tunawalisha, man jaa, na wala wanaotujia sisi katika wageni. Faqala Rasulullah, akasema mtume wa Allah, la basa bihi, hakuna ubaya katika jambo hilo, endeleeni. Ina maana hizi hadithi. Sasa sikilizeni, anasema wakhtalafa alulama, wanachuoni wametofautiana fi hukmi al-atirati ala aqwali, kuhusiana hukmi atira juu ya kauli nyingi. Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, anna al-atirata mustahabbatun, wa atira ni nini? Ni jambo lenye kupendekezwa. Wadalilu ma thabata min alahadithi dallati, na dalili ni katika yale yaliyothibiti katika hadithi ambazo zenye kujulisha ala al-amri biha, juu ya kuamrisha jambo hilo. Wa annaha haqqun, na kwa hakika hiyo ni haki. Wa dhakara an-Nawawi fi al-Majmu', na ametaja al-Imam an-Nawawi katika Majmu' katika mjeledi huo karatasi hiyo, annaha madhhabu Shafi'iyyati, kwa hayo ni nini? Madhhabu ya Kishafi. Warajahahu, na akaitia nguvu kauli hiyo, na ndio ni sawa hivyo.
Na ndio sawa hivyo, madhhabi ya Kishafi ndio hivyo, wasema ni mustahabu la pendekezo, na wanalitetea jambo hili. Alqaulu athani, kauli ya pili, annaha la tustahabu, kwa jambo hili halipendekezwa, hiya jaizatu, ni kwa jambo lenye kufaa. Waqad nasaba an-Nawawi, na amelinasibisha jambo hili, kwa hakika amelinasibisha jambo hili al-Imam an-Nawawi, hadha al-qawla, qawli hii, ila ba'd ash-Shafi'iyya, kwa baadhi ya nani wanachuoni wa Kishafi. Kwa madhhabi ya Shafi'i anakuwa ni ngapi? Mbili. Kauli ya kwanza mustahabun, kauli ya pili huwa ni jaizu, yafaa. Alqaulu thalith, kauli ya tatu, annaha muharramatun, hiyo ndio kauli ambayo tuko nayo sisi, kuwa ni haramu, wa batilatun, na kuwa ni batil, ni hadithi kwa hadithi, la faraa wala atirata. La faraa, faraa ni kidama, ndama, kigombe kile kidama kinachozaliwa kibuzi, sio kidama nacho. Kwa hakuna ndama, hakuna ndama vipi ataelezea? Wala atirata, wala hakuna atira. Qala Abu Huraira, amesema Abu Huraira radhiyallahu anhu, Allah miradhi, wal fara'u, na hii fara'u kidama, awwalun nitaj, na nitaj ni awwalu, ni nitaji ya mwanzo. Nitaji manake ni sigharul bahai, ni wale wanyama wadogo ndio hao ndama, ndio vidama manake ndio, yani alfara'u manake awwalun nitaj, ni kile kizazi cha mwanzo anachokipata mnyama, si ndio ndama? Ndama kanu yadhbahunahu, ilikuwa wakichinja wao, litawaghitihim, kwa nani? Kwa matahuti wao, mashetani, wakiwachinjia mashetani katika mizimu. Sawa, mshaona sasa hapo. Kwa yule ndama alikuwa akienda, ndama mwanzo anazaliwa, wanachinjia nani? Shetani. Huku nyumbani sio iko mitikadi hiyo, sijui Allah aongoze. Bwana ng'ombe wangu wa mwanzo anatoa kafara, vitu kama hivyo. Kwa ukifanya wal atira, tuna atira fi Rajab na Rajab kadhalika, wal atira fi Rajabi kadhalika, atira katika Rajab. Manake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hakuna nini? Hakuna kuchinja ndama kwa ajili ya mizimu na mashetani, wala hakuna kufanya nini? Atira. Hadithi hii sasa, wal hadithu rawahu al-Bukhari, hadithi amepokea nani? Al-Imam al-Bukhari wa Muslim, na al-Imam Muslim. Raji Fath al-Bari, rejea Fath al-Bari utaona. Qala Ibn al-Qayyim, amesema Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa qala Ibn al-Mundhir, amesema Ibn al-Mundhir baada an dhakara al-ahaditha, baada kutaja hadithi bi atirati Rajab, kuhusiana na atira ya Rajab. Waqad kanat al-arabu, na kwa hakika walikuwa Waarabu, taf'alu dhalika fil jahiliya, wakifanya hilo katika jahiliya. Faamara an-nabiy bihima, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha katika mambo hayo mawili. Thumma naha anhuma, kisha akakataza mambo hayo mawili Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, akasema la faraa wala atirata. Umefahamu? Lakini hakuna kuchinja ndama kwa sababu ati ng'ombe ndio wa mwanzo na mtu akafara, wala hakuna nini atira katika Rajab. Fantaha nnasu anhuma, watu wakakomeka wakaacha kuhusiana na vitu hivi hivyo, linahi, kwa katazo lake Mtume sallallahu alaihi wasallam, iyahum wao, anha, kuhusiana na jambo hilo. Tadhhibu Sunani Abi Daud, maneno haya yako Ibn Qayyim katika mjeledi huo karatasi huo. Qala Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh rahimahullah rahim, wa fima afhamu al'an, na katika yale ambayo mimi nafahamu sasa hivi, annahu, kwa hakika na hali na shani ilivyo, aqrabu ila at-tahrim, iko karibu zaidi kufanya nini? Kuwa ni haramu jambo hili. Wa qawluhu, na kauli yake, la far'a wala atirata, nafyu kaunihima, ni kukataa, ni katazo ambalo kaunihima, kuwa kwake vile hivi, sunnatan, kuwa ni sunna, wan nafyu, na makatazo, yafidu nini? Albutlan, ubatili wa jambo hili kuwa halifai, ni haram. Hadha ma dilalatin, na hili ni pamoja na dalili. Si imekuja ile dalili kule, man tashabbaha biqaumi, yoyote mwenye kujifananisha na watu fulani, fahuwa minhum, ni katika wao. Fatawa wa Rasail Sheikh Muhammad ibn Ibrahim, mjeledi huo karatasi wa hiyo. Qultu, nikasema, walaysa hadha ma'nahu, na wala si maana yake, annahu la yajuzu adh-dhabhu, ni kuwa haifai kuchinja umuman, moja kwa moja, fi shahri Rajab, katika mwezi wa Rajab, si maana yake, yafaa. Walakin almurada, lakini makusudio yake, binnahi, ni makatazo, kukatazwa, huwa ma yanuihi dhabihu, ni yale ambayo anayanuia kwayo yule mwenye kuchinja, anna hadhihi dhabihata, kwa hakika hichi kichinjwa, hiya atiratun Rajabi, hiya atiratu Rajabi, kwa kichinjwa hichi ni cha atira. Haya ndio nakatazwa, sawa, lakini si kuchinja chinja, lakini usiweke nia kwa hichi ni kichinjo cha nini, Atira wa annahu dhabahaha, na kwa yeye amekichinja kichinjwa hicho taadhiman lishahri, kwa ajili ya kuadhimisha nini? Mwezi wa Rajab. Hiyo haitofaa, itakuwa ni nini? Ni haram. Kwa kauli ziko ngapi?